E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza hapa kuposti picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, hapa akiwa Mammoth Lakes huko California. Unaona bwana, na location ndo imeandikwa hivyo, ndo sehemu ambapo alipo Mammoth Lakes, California, Marekani huko. Naona bwana. Sasa katika hizi picha bwana ambazo Mange Kimambi kaweza kuziposti mwenyewe tu amekuja na kujishtukia, ameandika kwamba at our sick house for the weekend. Can't wait for this election to be over and for Kamala Harris to win next week. By the way, shemeji yenu anataka Trump ashinde, akaweka emoji ya kulia. Anasema basi komenti zote zitahangaika na kalio langu. Anasema jamani, haya makalio sasa, ameandika yale TAKO. Anasema hayana soko kwa sisi wenye watasha. Anasema kwamba mniache jamani, alafu akacheka. So anasema makalio makubwa hayana soko kwa watu ambao wapo na mahusiano na wazungu. So anasema mumwache. Kwa hivyo watu kama kina Malaika Cute wakienda kule uzunguni hawana soko kabisa. Watu kama kina Mange Kimambi ndo wana soko. Anasema ningekuwa nina hiyo mishepu yenu na miwowowo yenu ya Uturuki, ningelikuwa bado nipo single na hangaika na wa Nigeria au wabeba boksi. Anasema ila hiko kishepu mnachonicheka, anasema ndicho kimeniwezesha kuwa huku kwenye Masik House. Anasema mnikome jamani. Anasema nina kilo 46, hizi ndo kilo ambazo nilikuwaga nazo kipindi nasoma primary school. So Mange Kimambi anasema ana kilo za primary school, kilo 46 tu. Iron Lady akaja akasema mdogo wake nani huyo? Mange Kimambi akaja akasema kwamba dada yake I love you so much. Kwa sababu kwamba kama nakuona na sketi ya shule na huto tumironjo. Kwa sababu kwamba ya ni kweli watu wa huko wanapenda kweli kweli hizo shepo, ndio maana Uturuki ndio maana hutaki kusikia unene. Anasema kwamba walai una enjoy tu. Kwa sababu kwamba kama Wanyakyusa huko useme kwamba kama anasema kwamba kama wanakunyanyasa, nimezania Wanyakyusa. Kama wanakunyanyasa huko useme sisi wajomba zako tupo, nauli haiwezi kutu piga chenga. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. So huyu hapa anasema kwa jinsi ambavyo anaonekana amekonda, basi kama wanamtesa aseme ili afatwe. Yakasema kwamba maneno yake mengi yamemeza lile kalio lote. Eti maneno mengi ya Mange Kimambi yamemeza kalio lake lote. Watu jamani wana maneno haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hilo kalio mimi hapana isee. Anasema ningefanya surgery hata kuliongeza kidogo. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wazungu ndo wanapenda hiyo mili, alafu akaweka emoji ya kulia. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ningependa kujua, anasema ningependa kujua una urefu gani? Maana mimi nimefanya diet sasa hivi na kilo 51. Naona napatwa na magonjwa ya ajabu ajabu kama kuumwa meno na kuendelea. Urefu wangu ni 162. 162 nini sasa? Anasema please tafadhali naomba nijibu dadangu. Kwa sababu kwamba wazungu ni kiboko aisee, shida yote kupata mzungu. Nakumbuka alimwambia asivae wigi. Nikajua huyu mzungu ndio wale control. Dada sema ukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Konde Boy hamna mpango kabisa ya kukutazama. Eti Konde Boy hamna mpango kabisa ya kukutazama, lakini hana mpango wa kumtazama. Yakaja akasema kwamba sema hivyo ulivyo kwamba hivyo ulivyogeuka umefanana kweli na Dion Manson. Okay, anamaanisha yule jamaa aliyejigeuza jinsia. Kwa sababu kwamba kwa kweli dada Mange una shape nzuri sana na uowo imekaa vizuri sana. Mange Kimambi akaja akasema asante sana, unajua vitu vizuri mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba unafiki huu jamani, kwa sababu kwamba acha kudanganywa, acha kumdanganya mwenzio. Kwa sababu kwamba natamani nikamkamata Mange Kimambi nimpe uji wa lishe mwezi mzima tu ili aongeze kilo. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Akaja akasema kwamba naye kavaa tight ya kwamba naye kavaa tight ya kugawanya nyashi. Huyu akaja akasema kaa, kumbe unauza mabati, mimi nimekimbia kuangalia nikajua unauza unga wa lishe. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi nikwambie lugha gani, hivi nikwambie kwamba hivi ni kwamba hulagi au ubahiri na hela zote hizo ulizonazo, anasema za app dada Mange vikalio kama hivyo kama skonzi ya Bakhresa. Mange Kimambi akaja akasema nakojoa. Yakasema pia kwamba hilo kalio lako dogo ila kamejazia tu nyama nyama. Eti kalio lako kadogo ila kamejazia tu nyama nyama. Mange Kimambi akaja akasema alafu ujue kweli kwa sababu kwamba just like that the real housewives of Los Angeles body. Mange Kimambi akaja akasema we wakishua unajua mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi wakikukamataga hivi wakikukamata watakutesea wapi ya Rabi? Mange Kimambi akaja akasema itabidi wanionee huruma tu aisee. Kwa sababu kwamba don't shake my pancakes. Huyu akaja akasema vitu vya Harmonize hauna kabisa wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba maneno mengi makalio madogo. Huyu akaja akasema, Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba tukalio kama tuskonze twa mkate. Mange Kimambi akaja akacheka. Yeye akaja akasema kwamba tumadako. Yeye akasema pia kwamba tumakalio kama tu chipsi. Huyu akaja akasema pia kwamba nimelia sana isee kuona kalio lako hilo.